Sasa mimi ninachowaomba kitu muhimu sana, maanake bahati mbaya magereza mlikuwa mnasifika kwa kukata miti. Kwa hiyo tunaomba baada ya kugawa hii mitungi na haya magesi na haya majiko ya magesi, mwanze kuanzia leo zile hela mlizokuwa mnatoa kwa ajili ya kununulia labda mkaa, mwanze kuzitunza kwa ajili ya kununulia mtungi wa gesi ukisha kuisha. Kwa maana kwamba sisi tuliwachagua nyie kuwa wawakilishi wa watu wengine wote pamoja na wananchi wengine ambao pia wamepata kwa ruzuku hii mitungi na majiko ya gesi. Kwa hiyo tunawaomba mtuwakilishe vema, maana sasa kuanzia sasa hamtatumia tena nishati ambayo sio safi. Kuanzia leo mtatuwakilisha kwa kutumia nishati safi, kwa maana wale majirani zenu na wao itabidi muwape elimu ili sasa na wao wahame kutoka kwenye kutumia nishati ambayo sio safi na kutumia nishati ambayo ni safi. Kwa hiyo tumeanza sasa kwa upande wa magereza mkoa wa Pwani ndio tumeanza na safari sasa ya kufikia ile hatua ambayo Mheshimiwa Rais ameianzisha mwaka 2024 mwezi wa Mei, kwamba ikifika mwaka 2034 80% ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo kwa sisi tumeianza leo katika mkoa wa Pwani ndani ya gereza la Mkuza. Kwa hiyo tunaomba msituangushe, msirudi tena nyuma. Sasa hivi nyinyi muwe wawakilishi wema kwenye kutumia nishati safi ya kupikia, na hasa mama zetu tuweze kuboresha afya zao. Maana tukisema linda maisha tuna maana kwamba ile afya ya yule anayetumia, anayepika kile chakula iwe nzuri, afya yake iwe nzuri. Tunajua kwamba kuna mama zetu huko walikuwa wanauawa kwa sababu ya macho yao kuwa mekundu kwa ajili ya kutumia kuni.
Hii ni katika kutekeleza, hii ni sehemu ya utekelezaji wa mkataba ulioingiwa na Jeshi la Magereza, kwa maana Kamishna Jenerali wetu ameingia mkataba na REA. Mkataba huu ni wa kusambaza huduma za nishati safi.
Mradi huu ni utekelezaji wa ile azma ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba ikishafika mwaka 2034 80% ya Watanzania wote wawe na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kiasi kikubwa cha fedha kilichoidhinishwa hapa, bodi hii imeidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 26 kati ya 35 ambayo ni asilimia 75 ya mradi utakaotekelezwa na Jeshi la Magereza. Lakini katika komponenti hii kama ilivyoelezwa kwamba kuweka mifumo ya nishati safi ya kupikia katika magereza, lakini pia kuna komponenti nyingine ya kugawa mitungi 15,126 kwa wafanyakazi wa magereza. Lakini pia bodi hii iliidhinisha miradi mingine ya kugawa mitungi katika wananchi wanaokaa maeneo vijijini na miji iliyo pembezoni ya mitungi ya kilogramu 6 kwa ruzuku ya 50% ambayo inatakiwa itolewe kwa wananchi.
Gereza letu la Mkuza ambalo ndilo utaenda kuzindua ugawaji wa mitungi hii litanufaika kwa kupatiwa mitungi ya kilo 15 pamoja na majiko yake, ile tunaita starter pack, yani complete set ipatayo 145. Kwa hiyo watumishi wote wa gereza hilo walioko hapa na wale ambao hawako hapa wataenda kunufaika kwa kupatiwa mitungi hii. Ndugu mgeni rasmi, lakini pia katika mkoa mzima wa Pwani mitungi ya gesi ya kilo 15 na majiko yake kwa ujumla itagawiwa ipatayo 702. Gharama ya mradi huu ni takriban shilingi bilioni 35.2, ambapo Wakala Nishati Vijijini REA, ambayo ndio bodi yako iliweza kuidhinisha, unachangia zaidi ya shilingi bilioni 26.5 ambayo ni sawa na asilimia 75.
Kuachana matumizi ya nishati chafu kwa ajili ya kupikia chakula kutapelekea kuondokana na tabia ya uharibifu wa mazingira yetu pamoja na uoto wake wa asili na hatimaye kusababisha jangwa sambamba na kuathiri hali ya tabia ya nchi.
Aidha, kwa niaba ya Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Afande Jeremia Yoram Katungu, pamoja na watumishi wa Jeshi la Magereza wilaya ya Kibaha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kutuwezesha kupata mgao huu wa mitungi ya gesi pamoja na majiko yake kwa ajili ya matumizi ya kupikia chakula majumbani kwa maafisa na askari kwa ujumla.
Wa uwepo wa gesi inakwenda kutusaidia kupunguza muda wa upatikanaji wa nishati, lakini uandaaji wa chakula. Kwa hiyo itakwenda kuongeza tija katika ufanyaji wetu wa kazi, lakini pia itakwenda kuongeza tija katika kuisaidia taifa.
Hasa tukiwa kama wafanyakazi wa mama tunaamka mapema. Hii nishati safi kwetu sisi ni msaada mkubwa na itafanya mimi nifanye majukumu yangu ya kazi kikamilifu.
Kama wamama wa magereza wa Mkuza ama magereza yote Tanzania, tunahamasisha wamama wote kutumia nishati safi. Tubadilike wamama, tuwe kiwango cha juu sasa hivi, kwa sababu mama yetu hapendi wamama tuhangaike. Ndio maana ametuletea visima, ametutua ndoo kichwani, sasa hivi anaamua kutuletea nishati safi. Mama Samia tunamshukuru sana.